Support Service Association imeweza kuwatembelea leo wajane wasiojiweza na watoto mayatima kwa kuletea msaada ya mattress na maisha godoro kwa wajane. Pia watoto watachukua madaftari, pen za kuandikia, pia kuna unga. So vitu vimekuwa viko ni vingi sana hapa. Zaidi ya wajane 60 wamekuja hapa kupokea misaada yao, pia pamoja na watoto 42 hivi pia nao pia wako hapa kuchukua mahitaji yao ya shule. Ni service ambayo ipo kwa ajili ya kuwasaidia raia, service ambayo ipo kwa ajili ya kuwatembelea wajane, wamama wasiojiweza, watoto mayatima, yani watu wote ambao wako na uwezo mdogo. Ndio hii hali ambayo iko inaendelea hapa sasa hivi. So ambacho tutafanya tu ni kuongea na baadhi ya watu, pia kuongea na wahusika wa service hii tuweze kujua kihini na malengo ya wao kufanya vitu kama hivi hapa tarafani Fizi ndani ya jiji la Baraka. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Endelea kuangalia Baraka1 TV, tembelea www.baraka1tv.com kupata taarifa zetu. Tupo Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Hapa ni kanisa la CEEP. Na kanisa hili ndo lipo hapa, na jinsi unavyoona pia wachungaji wa kanisa hili nao pia wameweza kupokea vitambaa ambavyo vitashonwa nguo zile za kichungaji.
Kwa majina naitwa Bitangacha Makanja na kanisa hili ni kanisa la CEP ambayo mimi ni mwangalizi wa hili kanisa hapa Baraka. Na maoni yangu ni kwamba kwanza nakwenda kushukuru kwa kitendo hiki ambacho mmekwenda kututendea kwa msaada huu wa mavazi sisi kama wachungaji.
I'm called the Pastor Bitangacha Makanja. I'm the pastor of this church of CEEP. I can say the station pastor. I'm a pastor of four churches of Baraka, of this church CEP. And we thank very much this association for the assistance of these clothes for our church.
Jambo,
Labda kwa majina ni nani, watu wengi wanakuangalia sasa hivi.
mimi kwa majina naitwa Msema Icha.
My name is Msema Echa.
Tuambie, Support Service Association ni shirika la aina gani?
Bo, nashukuru ndugu mtangazaji. Support Service Association ni shirika ambalo linatumika na watu wa kanisa hapa Baraka, kanisa la CEEP.
Thank you very much, Mr. Journalist. The Support Service Association is an association which works together with the Church of CEEP here in the city of Baraka.
Endelea kuongea.
Okay, na shirika hili tulikwenda kupata maono kulingana na watu jinsi wanavyosumbuka na vita hapa kwetu tarafani Fizi.
And we got the idea according to the life which people are living in our territory of Fizi.
Ndo tukakwenda kupata maono jinsi watu wetu wanavyohangaika. Kuna watu wanafisha wazazi kwenye vita, kuna wanawake wanafisha waume kwenye vita, ndo wanaitwa wajane. Wale watoto ambao wanaachwa na wazazi, baba mama, ndo wanaitwa mayatima. Na kuna watu wengine ambao wanaitwa wasiojiweza, ni wale watu ambao wana umri wa kuendelea lakini maisha yao ni duni sana. Ndio tukakwenda kupata maono sisi kama vile Support Association, tukapata maono kusema kwamba tusapoti wale watu kwa jinsi au kwa kadri ya uwezo wetu, kuwainua na wao waonekane watu kama na sisi kwa kiwango ambacho takachokiweza sisi katika uwezo wetu.
The idea came because of the life of whom people are living in our country, especially about the war. There are different persons who lost their parents. So we have many widows, we have orphans, we have many vulnerables. And that's why we got the idea of creating this association in order to come in support of the people who are suffering. That's why we created this support association service.
Okay, tunahitaji kujua hapa kunagawiwa mattress, matela, kuna unga, pia kuna madaftari na mabegi kwa watoto. Kwa nini mlichagua tu kanisa hili na mje mwagawie watu hawa vitu katika kanisa hili?
Sawa, sisi muono wetu si kulingana na kanisa tu, tunasema iko kwenye kanisa kwa sababu sisi wamoja ndo tunasali na tuliona baadhi ya wale wajane na mayatima wasiojiweza kwenye kanisa letu, lakini tuko tunagawia watu tu wa mji mzima.
It's not only in our church. We started by our church because we are in our church, and we started, we remarked different persons who are suffering in our church, and that's why we got this idea. But we are going even out of our church, we are helping other people.
Tofauti na hapa, which plan ambayo mko nayo juu ya kuwasaidia watu wengine? Kuna vijiji vingi sana watu wanahangaika. Mna mipango gani endelevu ya mbele?
Sawa ndugu mtangazaji, sisi tunashukuru sana kwa sababu swali ni nzuri. Ni kwamba sisi muono wetu na mawazo yetu yanalenga tusaidie watu wengi kulingana na uwezo. Tukipata support ya kutusaidia sisi kulingana na muono wetu, hii support service inaweza ikaendelea kwenye vijiji vingi huko, na hayo ndo mawazo yetu na ndo maono yetu. Support iende kwenye vijiji vingine visaidie watu kama na hao kwenye vijiji vingine.
Okay, as I said, the idea is to go out of our church, to help, to go to other villages where people are suffering. So we are just doing our best to get other support in order to get more forces or more support in order to reach different villages where people are suffering.
Tunafurahi sana baba, tunashukuru sana baba.
Jina lako?
Jina langu niko Bilonga Misi.
Endelea.
Nashukuru sana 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 kutusaidia shi wajane, tulikuwa tunalala chini. Tunashukuru baba, Mungu akubariki sana baba.
Okay, all right. My name's Bilonge Amisi. I'm a widow. I thank very much the association for this assistance of mattress, because we were sleeping down for a long time, but because of this association, we get the mattress. So we thank very much the association, and we pray God to bless this association to continue assisting us like this. Thank you.
Siojiweza, nimepata kitanda, nashukuru Mwenyezi Mungu. Na wengine ambao wenyewe wana njaa ya kuingia katika hii shirika, nao ingie wazidi kuwa na tupelekea vitu vingi vya kuzidi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu awabariki na waongeze imani na baraka na neno la Mungu liongezeke kwenye roho yenu.
Anine Swedi is my name. I am grateful to have my mattress because it's a long time I was sleeping down, and I want to dance a bit.
Nyitele. Yesu ni maji, maji ya uzima, maji haleluya, maji ya uzima. Yesu ni maji.
Tunashukuru kwenye hii unga kwenye imetoka huku kwetu Kongo. Tuna tatizo unga kwanza, unga imeshapanda bei, chakula ni ndogo kwa sisi watu. Watu tuko wengi kushinda chakula, na kwenye kumetoka hii unga hii tumeshukuru, Mungu azidi kuongeza kwenye kumetoka hii unga kwenye Mungu sijue tuseme aje sisi wajane. Tunashukuru, tunashukuru sana sana sana. Mungu azidi kuwabariki, abariki mifugo yenu, abariki mikono, chochote popote mnapogusa hii kazi kwenye kunatoka hii unga, Mungu azidi kubariki. Tunashukuru sisi wajane kwa hii unga. Mungu awabariki.
We thank very much the association for assisting, for this assistance of the flour, because in our country, DRC, the life is very hard, especially in this rain period. The price of flour is very expensive. So now we thank the association to give us this flour. We pray God to bless the association To continue assisting us because the life in DRC is very hard. Thank you very much.
Kule kupitia Baraka1 TV.
Ndio.
Unaona kule.
Naona
Okay, sema kidogo juu ya msaada ambao ulipata, unajisikiaje?
Nataka kuzungumza sasa. Nasema asante kwa Mwenyezi Mungu aliyowapatia moyo wa kutupelekea chakula. Asante sana, Mungu awabariki sana, na muzidi kuwa na roho ya kupana vyakula ama magodoro, vyote tumefurahi kwa sababu Mungu ndio anawajalia nyinyi.
Okay.
Sie tupate vile hatukuwa tunategemea kama tutapata, lakini Mungu awabariki, mzidi kuendelea na mapagano.
Okay. Amina. Sawa, okay. Sogelea hapa. Okay, tuendelee.
First of all, we thank God who sent the association to come in assistance here because it's a good thing.
Yeah.
We thank you very much because we got flowers, we got mattress and different things here. So we thank you God very much, and we thank so much the association.
Okay, Tate, thank you very much. Yeah? Tashukuru Manga, asante.
Mimi nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana na tunashukuru sana. Leo nimelala na njaa usiku. Usiku wa leo nilihangaika sana na njala, lakini leo nimepata kibali cha kupokea unga huu. Mimi nashukuru sana. Mungu awabariki, awabariki, awabariki kwa sababu leo nitakula ugali.
Okay.
Nashukuru sana.
Yeah, I thank you so much the association for this assistance of the flour because from yesterday I didn't eat anything. I slept without eating anything. But today the association come to give me the flour. So I say thank you very much for the association. God may bless the association. Thank you.
Thank you very much. Hawa wote ndo watu ambao waliweza kupata unga jinsi unavyoona. Siwezi ongea na wote kwa sababu unaona wako wengi, lakini kubwa unga wote wapo. Wote ni unga ambao waliweza kupata kutoka Support Service Association. Kikubwa tu ni kwamba shukrani za dhati ziende kwa uongozi wote wa Support Service Association. Hii ni kazi kubwa na ni kazi ya kipekee ambayo inaomba kupewa encouragement kwa sababu wako nafanya development aussi, wako na assister watu wenye mabesoin zenye ziko primo. Donc nasema tu kwamba asante sana kwa wote. Na kutoka hapa pia tutakwenda kutembelea kwenye ni ofisi gani? Atelier de couture. Pia hapa kuna miradi ya kushona watoto wasichana kwa vulana pia wanafundishwa kushona, na kule ndani pia kuna mashine za kushona. Kwa hiyo tunaenda kwenda kule kuna kumalizia yote ambayo yako yanafanyika hapa. Niko na
Okay, I thank you very much the association for this assistance because our people are suffering so much here. We got different categories of persons here. We have orphans, we have vulnerables, we have widows. But because of this association, everybody is happy today for the distribution which has been done here. So I can say to the association to continue coming in assistance of our people here. Thank you very much. May God bless the association to continue.
Okay, thank you very much. May God bless association to continue. I don't have much thing to say, but I'm thankful for this, for helping those people who are here. So it's a very pleasure to me and a pleasure to all of peoples of Baraka, especially in Democratic Republic of Congo. Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town. And you are watching Baraka1 TV. Please subscribe to our YouTube channel. We are on Facebook, Instagram, and TikTok. Huyu hapa, jina lako nani?
Andre.
Sogea bwana Andre, sogea sogea. Jina lako nani?
Andre.
Umepokea makae na shakoshi.
Ndio.
Unajisikia?
Vizuri sana.
Unaambia nini watu wa Support Service Association?
Hii shirika unaiambia aje?
Unasema juu ya kupokea, unafurahi ama ufurahi?
Nafurahi.
Neno lako ni nini kwako?
Mimi napenda sana kanisa.
Na nini nyingine? Okay, translate.
I'm very happy to get my school bag, my copybooks.
Okay, niko na dada hapa. Njoo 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 njoo. Umepokea makae na shakoshi. Unasema neno gani kwa shirika?
Nasema aksanti kwa kupokea, waendelee kutujali wasituachililie.
Okay. Mari kwa hapa, da Mari.
Huyu ni msichana, ni mtoto ambaye yuko vizuri sana. Habari gani?
Mzuri.
Watu wa Service Association Support na dunia nzima pia iko na kuangalia sasa hivi, na umepokea makae pamoja na shakoshi. Unasema neno gani?
Nasema asante na Mungu azidi kuwabariki wale walio kutupokeza.
Okay, translate.
I say thank you very much for the association. So may God bless the association to come to continue to help to assist us.
Okay. Hawa ndio watoto ambao waliweza kupata zile madaftari, so wako very happy. Sasa watoto nataka kitu kimoja, sawa? Mnanisikia?
Ndio.
Twende. Watoto mpo?
Tupo.
Watoto mpo?
Tupo.
Sema Support
Support Service Association.
Service Association. Tunaanza 1 2 3.
Support
Service
Association.
Oye!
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 Mnafurahi eh?
Ndio.
Makofi na vigelegele. Okay, thank you very much for watching Baraka1 TV. Hapa niko na wanafunzi watoto wa shule ndio wamepata msaada huu kutoka Support Service Association. As you can see, wako wengi sana. So ambacho tutafanya tu ni kuwaacha waendelee kuona watoto jinsi wanafurahia kupata vifaa vyao vya shule, na hii ni Baraka1 TV. Ni wengi wa kutosha. Kikubwa tu ni kwamba unaendelea kuangalia, wako wengi sana wa kutosha na misaada imekuwa ni mzuri sana. So okay,
A child who is getting a special assistance from the association.
Yeah. Na mtoto, habari yako?
Mzuri.
Wewe ni nani?
Jacques.
Jacques. Support Service Association imekuletea madaftari hii na soja. Una neno gani la kuwaambia?
Hii inanisaidia kwa magonjwa na afya, na nawashukuru sana kwa wanavyonitendea. Shirika lipate kuendelea katika mikono ya Bwana.
Yeah, I thank very much the association for assisting me about my health. Today I get my school bag, my copybooks, and soy and pens. And out of this, the association is assisting me in the treatment, the medical treatment.